To this end, Mr. Speaker, I have reduced the ceilings of all ministries the following, from the ceilings of all ministries, the following non-priority expenditure that I believe will have no material impact on service delivery.
Kwa muda sasa Wakenya wamekuwa wakilalama kuhusu ufujaji wa fedha za umma na serikali, haswa katika kushughulikia masuala ya mawaziri na manaibu wao. Kutoka kwa kuwanunulia magari ya kifahari, mishahara minono, malipo hospitali za nje na safari za nje. Na si hayo tu, hata kulipiwa mafuta wanapotumia magari hayo katika shughuli zao za kazi na binafsi.
I have put a moratorium on the purchase of new vehicles except for security purposes. Any purchase of new vehicles will be allowed only under very exceptional circumstances. Mr. Speaker,
Lakini huenda hayo yote yakawa historia iwapo mwito wa waziri wa fedha wa kupunguza gharama ya serikali utakuwa vitendo, wala si maneno matupu kama ilivyokuwa ya mtangulizi wake Amos Kimunya kuhusu kurejeshwa kwa magari ya gharama ya juu.
and domestic and foreign travel allowance. The government expenditure on... I am now directing that all cabinet ministers and permanent secretaries and other senior public officials who are entitled to official vehicles shall henceforth be allowed only one vehicle whose engine capacity shall not exceed 1,800 cc.
Kwa mujibu wa Waziri Uhuru Kenyatta, anapania kupunguza gharama ya mafuta ya magari ya wizara ya serikali kwa 8% kwa kutumia kadi za kununua mafuta, gharama ya matangazo ya mauzo kwa 60%, matumizi ya simu kwa 40%, malipo ya burudani na kukaribisha kwa wageni kwa 20%, safari za humu nchini na nje kwa maafisa wa serikali kwa 10%, kusitisha ununuzi wa magari ya wizara isipokuwa wakati wa dharura za kiusalama, na hatimaye kupigwa marufuku matumizi ya magari yenye cc zaidi ya 1800.
Agriculture, Mr. Speaker,
Na fedha zitakazopatikana katika kubana huku kwa matumizi kutumika katika shughuli za kuwatafutia makao wakimbizi wa ndani kwa ndani.
international market. Mr. Speaker, in the face of difficult economic times we find ourselves in today, and responding to the call by Kenyans to contain non-priority expenditure, it is about time we demonstrated in concrete terms that we are a government that listens to its people.
Lakini hayo yakijiri, huenda mwito huu ukawa kumpigia mbuzi gita, kwani licha ya Uhuru Kenyatta kutoa mwelekeo huo, aliwakanganya Wakenya hata zaidi, kwani katika bajeti hii hii Wizara ya Fedha iliweka kando milioni 500 za ununuzi wa magari. Twauliza, iwapo serikali imepiga marufuku ununuzi wa magari mapya, kwa nini fedha hizo kutengwa? Na je, ni kwa kiwango kipi ambacho wahusika wenye magari yenye injini ya uwezo wa zaidi ya cc 1800 watafuata ili kutimiza sheria hiyo? Mwanaisha Chidzuga, KTN Leo.